Kutoka katika viwanja vya TEKU hapa mkoani Mbeya, mashindano ya Dream Inter-College 2024, mchezo umepigwa siku hii ya leo dhidi ya wenyeji timu ya TEKU na wakiwakaribisha wageni wao ambao walikuwa ni CUoM, na mchezo huu umetamatika kwa timu ya TEKU kufungwa magoli 61 kwa 21, ambao 21 wamepata TEKU na 61 wakipata wageni wao CUoM. Na hapa nipo na mchezaji wa timu ya TEKU, atajitambulisha majina yake na kuzungumzia kiujumla mchezo na mlivyokuwa kwa upande wao. Dada, mambo?
Poa.
Hongera kwa kumaliza mchezo.
Asante.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Maria Isdor Newa.
Hebu tuambie mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa tough kama mlivyoona kwa kati yetu sisi TEKU na CUoM. Lakini pia mchezo umekuja kumalizika kwamba CUoM wana 61, TEKU tuna 21.
Na range ni ya magoli mengi kwa kweli. Unaona nafasi ya kwenda kufanya vizuri tena mchezo wa marejeano?
Kwa kuwa mchezo ni matokeo mawili kati ya kushinda au kukosa. Tutaendelea kukaza kupambana mpaka pale ambapo tutapofikia.
Mna uhakika mnaenda kupindua meza ugenini?
Tutaenda kupindua meza.
Mnatoa tahadhari wajiandae kisaikolojia.
Tunatoa tahadhari kwamba CUoM tumeruhusu kwamba watufunge, lakini hatujakata tamaa. Tutaendelea kucheza na wao, tutakutana nao mbele.
Shukrani.
Asante.
Bwana, ni mchezaji wa timu ya TEKU akizungumzia matokeo ya siku hii ya leo, lakini hapa ninaungana pia na mchezaji wa timu ya CUoM, yeye atazungumza kiujumla mchezo huu amepokeaje matokeo na je, walitarajia hiki walichokipata? Dada, mambo?
Kwa majina naitwa Ana Oswald Kanyenye, mimi ni mchezaji wa CUoM, pia ni kiongozi, ni captain wa timu ya netball ya CUoM. Kusema kweli kuhusu matokeo ya siku ya leo hatukutegemea. Tunabaki kusema tu Mungu ni mwema, na kusema kweli tulikuwa tunaogopa wenzetu kwa sababu hata leo tuliofika hapa nahisi kwamba imechukua muda mrefu sana kufika hatua kama hii, lakini tunamwamini Mungu tutafika mpaka finali.
Tutegemee kuona hiki
Tulikuwa nyumbani, ndio maana tukawa tunaogopa. Kwa hiyo wakija nyumbani wajipange nao.
kwa bado salamu yenu kwamba wajipange.
Wajipange, sisi tunaenda nyumbani. Nyumbani nyumbani.